Karibu sana Dan.
Asante.
Umesema kwamba siku hizi utakuwa unacheza na mavazi ya Kiafrika, African wear.
Tunajua sasa sisi ni ile taasisi ya Ulumbi Afrika na lazima tukubali ya kwamba mavazi ya Kiafrika ni official.
Yes. It is true.
Si lazima paka ufunge tai uwe kama ambaye mbuzi amekata kamba. Hapana.
Mambo ya kunyonga tai ni mambo ya ukoloni.
Si mambo ya ukoloni, ni mavazi tu, lakini ni lazima tuelewe ya kwamba ni mavazi ambayo chimbuko lake ni Uingereza.
Wengine wanasema ni ukoloni. Yeah.
Of course yamekubalika ulimwenguni kote, lakini pia lazima tujikubali sisi kama Waafrika na kwamba mavazi ya Kiafrika pia ni mavazi official.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nimekuwa kule nchini Nigeria na wale watu wamejikubali, wako na mavazi yao na wanayavaa, hawana shughuli kushinda kujaribu kuvaa kama mzungu.
Hey, wanapenda mavazi yao.
Lakini naona hapa kwetu nchini tumeathirika kwa kiwango kikubwa. Sasa sina budi na mimi pia kuanza kubadilika kama Mwafrika.
Ni ukweli. Karibu sana Dan Mogera. Now, because of our time Dan, tumekuwa tukizungumzia mambo na mental health, afya ya kiakili na vile ambavyo hii afya ya akili inaathiri mahusiano katika ofisi, kwenye ndoa na kila mahali.
Asante, asante. Yes.
Na kwa sababu wakati mwingine tunaangazia masuala ambayo yanachipuka kila saa, tukaamua pia tuzungumzie kuhusu ile video ambayo ilitokea ni juzi ya jamaa kutoka kule sehemu za Equatorial Guinea, jamaa ambaye alishiriki mapenzi.
Kabisa.
Ni kushiriki ama ni kujamiana?
Mtu mkubwa. Mi naona ni kushiriki, si kujamiana.
Ni kushiriki tu.
Wameshiriki. Na katika kushiriki kuna kujamiana hapo, lakini alishiriki mpwa wa rais yule, mpwa wa rais yule wa kule Equatorial Guinea anaitwa Teodoro Ebang.
Alishiriki mapenzi. Yeah. Yeah.
Yeah.
Akaamua kucheza na wanawake wengi tu, msikilizaji. Na ukiangalia
Ama ni wanawake wengi waliamua kucheza na yeye pia, tunaweza kuweka
ni wote walichezeana. Na tukizungumza jana Dan, ukasema kwamba ule uraibu wa masuala ya ngono pia it is a mental health disorder.
Kabisa. Ni maradhi ya afya ya akili.
Si jambo la kawaida. Yeah.
Si jambo la kawaida, ni maradhi ya afya ya akili. Lakini tukirudi pale kwa huyu jamaa huyu anaitwa Baltasar Ebang Engonga.
Igonga. Yeah.
Ili jina linakaa kama la Kikisii Kikisii.
Ni kama Nyamira, ni kama Nyamira, jamaa wa Kisii ama Nyamira.
Nilikuwa nataka kumuuliza rafiki yangu wa Kisii, hili jina la maanisha nini Kisii?
Igonga. Huh? Yeah. Igonga, yes. Yeah.
Sasa mafunzo yanayotupatia kwanza pale kwa ile tu tabia, maanake yeye mwanamume mmoja inasemekana kuna video zaidi ya 400, na sijui kama ni wanawake zaidi ya 400 ama ni video ndio zaidi ya 400.
400. Sasa sijajua.
Unaona, na inasemekana kwamba amelala na watu wengi wakubwa wakubwa, wanawake wengi, wengine ni
Hata mke wa Attorney General mkuu wa sheria.
wake wa mawaziri, amelala paka nafikiri na dada ya rais.
Yeah. The sister of the president.
Sasa ile inatufunza nini kwanza pale? Nilikuwa naangalia article moja leo asubuhi nasema kwamba ndoa si hakikisho la kuwa mwaminifu.
It is true.
Naona ndoa si hakikisho la kuwa mwaminifu kwanza. Watu wengi hufikiria nitakapooa tu ama nitakapoolewa hiyo imetosha. Hawajui kwamba hapo ndipo saa zingine ndio shida zinapoanzia, ya kwamba kama wewe huna nidhamu, ndoa haitakufanya wewe uwe mtu ambaye huwezi kutangatanga.
Yes. Kuna watu ambao wanasema hivi Dan, ati unajua nataka nitulie, nikiingia kwenye ndoa nitatulia, nitaacha kutembea na wanawake tofauti, so ili nijifunge, wacha niingie katika ndoa.
Ni nidhamu ndio unayohitaji, personal discipline.
Personal discipline. Yes.
Ukiwa saizi unatembea na wanawake tofauti, usifikirie kwamba ukichukia katika ndoa.
Utabadilika.
Na kama wewe kama mwanamke unatembea na wanaume tofauti, sio usifikirie ukiingia katika ndoa utabadilika.
Yeah.
Lakini jambo lingine linalojitokeza, maanake kumekuwa na kasumba hii, na nataka leo tuiangalie kabla hatujaingia katika kuangalia huyu bwana na tatizo la uraibu wa ngono, sexual addiction.
Yeah. Shida yake ni nini? Yeah. Yeah.
Jambo lingine linalojitokeza ni kwamba wanawake pia wanaweza kudanganya Waume zao bila sababu yoyote. Maanake kumekuwa na kasumba ya kwamba ili mwanamke aweze kucheat ama kuweza kwenda nje, watu wanasema lazima kuwe kuna mambo fulani anapitia, mume wake amekosa kufanya moja, mbili, tatu, lakini inajitokeza wazi ya kwamba mwanamke pia ni mwanadamu tu na anaweza kuwa na tamaa na akataka kuexplore, kupata ile thrill.
Kuna sababu, there has to be a reason. Ni tamaa. Ana tamaa. Kuexplore.
Unaona, na akaenda nje, si kwamba anataka ndoa yake iharibike, lakini anataka kupata mshikamano fulani.
Anamwangalia Dan Mogera, anaanza kuimagine Dan Mogera, Dan Mogera.
Unaona? Anataka kupata mshikamano fulani. Na hiyo ndo sababu yule mwanamke anakwenda nje. Kwa hivyo kumekuwa na kasumba ya kwamba wanaume ni tabia yao, lakini wanawake lazima kuna kitu fulani afanyiwi. Hapana, hii inajitokeza
Emotional abuse, mzee wangu amenitelekeza, ha provide pale nyumbani, amenipiga, so nimepata sababu.
hii inajitokeza wazi ya kwamba hiyo sio sababu. Jambo lingine pia ni kwamba utajiri hauwezi kuwa sababu ya mtu kuwa mwaminifu. Hawa wanawake sio wanawake maskini.
Wana hela, hata hawaombi hela, hawataki hela.
Yule jamaa alikuwa anasema wengine walikuwa wanarudi wenyewe. Unaona? Kwa hivyo inakuwa sababu yani ya kwamba watu wengine hufikiria mwanamke akishapata magari mawili, yuko na wafanyikazi, ana mavazi, ana hela, ya kwamba ile itamtuliza sasa, atulie, awe mwaminifu kwa mume wake. Lakini huyu bwana anathibitishia funzo ya kwamba hivi vitu vyote bado havifanyi mwanadamu kukamilika.
Aha. Wanawake wenyewe wanachukua magari yao, wanaweka mafuta, wanamfuata yule jamaa. Sasa yeye hana budi.
Na yule tu ni mmoja katika asilimia nyingi ya watu wenye matatizo hayo hata hapa nchini Kenya. Matatizo ya uraibu wa ngono.
Uraibu wa ngono.
Watu wengine wanaweza kubishana wakasema, na nimeuliza pale kwenye mtandao wa Facebook wangu, je, unaona ni tabia ama ni maradhi ya akili?
Zote mbili, Dan.
Unaona?
Ama zinaweza kuwa zote mbili.
Inaanza kama tabia, lakini inafikia kiwango inakuwa maradhi. Unaona?
Na yale maradhi huanzaje, Dan, wewe kama mwanasaikolojia? Yale maradhi ya kuwa na uraibu wa kupenda tu ngono, unapata kwamba kijana mdogo in a week anaweza kushiriki mapenzi na watu hata kama 7, 8 and hana sababu actually.
Sasa yanaanzia kama tabia ambayo inakuwa tabia endelevu ambayo mtu hawezi kustamili bila kushiriki. Na yanajitokeza katika njia tofauti. Saa zingine yanaanzia tu katika kupiga punyeto, masturbation.
Masturbation.
Na saa zingine yanafikia katika kile kiwango cha kuangalia filamu za ngono, pornography. Alafu polepole ile inamwathiri mtu mpaka kufikia kiwango sasa ambacho sasa anataka kuanza kulala na wanawake. Na mwanamke mmoja anakuwa amridhisha. Anaweza kuwa yuko na mke ama anaweza kuwa yuko na bwana. Lakini anafika mahali ya kwamba mwanamke ama mwanamume mmoja amridhishi. Ya kwamba anataka kuexplore zaidi kwa sababu anataka kutimiza kile kinachoendelea kwenye akili yake. Kuna msukumo. Unaona, kuna msukumo ambao unamfanya yeye kutaka kufanya ule uraibu. Kama vile tu mtu ambaye yuko na shida ya madawa ya kulevya ama ya pombe, anakuwa na msukumo ya kwamba lazima nipate pombe ndio niwe sawa.
Nitulie.
Ndivyo vile vile mtu ambaye yuko na shida ya uraibu wa ngono anafikia katika hicho kiwango. Lakini wako aina tofauti. Pengine tunaweza kuanza leo kuangalia, alafu tutaendelea kuangalia aina tofauti za waraibu wa ngono na jinsi gani wanavyoathiriwa na swala hili. Lakini ni shida inayomwathiri mtu, tabia endelevu ya kushiriki ngono katika njia tofauti. Sasa inaweza kuwa ni masturbation, kupiga punyeto, ama kuangalia filamu za ngono, ama kushiriki katika Tendo lenyewe.
Tendo lenyewe. Kabla tufike pale, Dan Mogera, nilikuwa natazama video moja ya jamaa ambaye ni mashuhuri sana humu nchini na ni mtu ambaye alikuwa na uraibu wa tendo la ngono, lakini akaja akabadilika. Sasa akipeana hadithi yake akasema vile ambavyo hapendelei watoto wadogo wakipelekwa shule za bweni mapema, kwa sababu yeye alitoka familia ambayo ina hela, so akapelekwa boarding school akiwa the age of akiwa class 4. So akiwa darasa la 4 ni shule mseto, kuna wavulana kuna wasichana. Sasa alianza kuwa na rafiki wa kike akiwa darasa la 4. So akazoea mapema akiwa mvulana mdogo tu kushika wasichana mikono. So akawa very comfortable at a very young age. So hata alipokuwa mtu mzima, so ikawa ni jambo la kawaida kuhusiana tu na wanawake and even going beyond even a handshake. So ikawa ni normal tu. Yes.
Ndiyo, inaweza kuwa hivyo. Na unapata kwamba mtoto anapopelekwa katika shule ya bweni anakuwa mbali na wazazi wake. Na wazazi ndio mwanzo wa kielelezo cha nidhamu ya mtoto. Na jambo lingine, yale mapenzi ya wazazi yanaziba pengo fulani katika maisha ya mtoto. Watu wengi ambao wanajipata hata katika shida ya uraibu wa ngono, wengine ukiwachunguza utapata kwamba wako na pengo.
There's a gap.
Kuna pengo kwa sababu ya nini? Hawakupata mapenzi na kujielewa mapema. Sasa wanafika mahali saa zingine wanaanza kujiingiza ama walikuwa abused wakiwa watoto. Unaona? Pengine akakuwa introduced katika masuala ya ngono akiwa mtoto. Sasa anaanza kuingia katika hino shida mapema kujaribu kuziba lile pengo. Nafikiri sijui kama mlifuatilia kesi ya yule mwimbaji mkuu anaitwa R. Kelly.
Aha, R. Kelly, yes. He was abused.
Unaona, R. Kelly alikuwa abused akiwa mtoto.
Yes.
Sasa ikawa katika akili yake R.
Yes.
Kelly bado hajatoka kutoka katika ule mtego. Na R. Kelly akawa anatafuta tu wasichana wadogo kuweza kulala nao, kwa sababu katika ndani yake kulikuwa na ile vacuum ya alikuwa bado yuko trapped katika utoto wake.
Yeah. Yeah. He's a small boy. Anajiona bado he's a small boy in the mind. Yes.
Kabisa.
Wow. Utatupatia aina Dan tukirudi ya watu ambao wana ule uraibu wa ngono. But before that, is it true kwamba wale watu ambao wako na hayo matatizo ya kiakili, uraibu wa ngono, the more wanashiriki mapenzi na hawa watu wengi, ni mwanamke anashiriki mapenzi na wanaume, inafikia kiwango sasa wanaona wale watu just like objects, ni kama vifaa. They are not as human beings anymore.
Kabisa. Yeah, kwa sababu ndio ni wanadamu, lakini kwake yeye ni kama vile ukiwa na kiu ya pombe na huwezi kufanya kazi mpaka unatetemeka ili upate kidogo shot.
Yeah. Yeah. Aha. Yeah, short ile short.
Ukienda ukinywa ile, unaona kama kitu cha kukusaidia tu wewe kuweza kuwa sawa.
Aha. Aha.
Sasa inafikia wango hakuna emotional attachment.
Yes.
Huwezi kuniambia huyu mtu ati alishikana mshikamano wa kihisia na hawa watu sijui 400 ama hata walikuwa labda 200.
Aha. Yeah.
Yeye kazi yake ilikuwa ni kutimiza wajibu.
He's emotionally unattached.
Unaona, kwa hivyo anakuwa na ile stimulation ya kuweza ubongo wake uweze kupata ile stimulation, ni thrill.
It's a thrill. Yeah. Yeah.
Amalizane na hiyo. Ndio mtu anaweza kusema having fun, lakini baada ya hapo yule mtu keti chini akajihisi mambo fulani ambayo si mtu ambaye anajihisi yuko sawa.
Yeah.
Anaanza kuwa anahisi aibu, anaanza kuwa kuhukumika. Maanake watu wamelala nao ni wake za watu, ni dada za watu, ni mama za watu, unaona, ni bwana za watu, ni mabibi za watu wengine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa anaanza kuhukumika. Na kwa sababu gani? Mtu anaweza kusema watu wanaangalia ngono saa zingine kwamba mtu akishiriki ngono na wanawake wengi ama na wanaume wengi anakuwa ni kama shujaa, kama jabari. Lakini kusema la kweli, yule mtu mwenyewe ukimuuliza yule mtu yuko na low self esteem, hadhi yake iko chini.
Aha. Aha. Wow. He's not enjoying.
Anatafuta hii kuweza anajua niko na shida fulani ambayo anatamani vile anaweza kuiepuka, lakini anashindwa, maana amefikia kiwango imekuwa ni mtego ambao umemshika.
Yeah. Umenipeleka Dan kwa wale watu ambao hujiuza mwili na wanawake hujiuza mwili, wanaume hujiuza mwili, wale ambao tunapenda kuwaita, sasa kutumia jina la Kiingereza ndio biashara ya kuuza mwili tu. So inamaanisha kwamba hawa watu pia Dan wana matatizo ya afya ya akili.
Kunao wengine ambao wako na tatizo la afya ya akili katika swala zima la uraibu wa ngono, na kuna wengine bado wako katika kiwango cha tabia ambao inaweza kuisha, wakiamua wanaweza kuikata. Lakini kuna wale ambao sasa imefika mahali wako na tabia hiyo, kwa sababu huyu mtu ambaye yuko na urahibu, matatizo ya uraibu wa ngono anaweza kushiriki ngono hata bila kulipwa.
Yeah. Wow. Yeah. Yeah. Kai.
Kwa sababu asiposhiriki ngono anajihisi hayuko sawa.
Aha, they are empty.
Umekuwa uraibu, ni kama mtu kuvuta sigara. Unaona?
Yeah.
Akikuona wewe unavuta sigara na yuko na kiu cha sigara, atakuomba Umwashie ama umwachie kapafu hivi, apige pafu kidogo asikie vizuri.
Umwashie tu, washie tu, nipe moto. Kaya,
Ndivyo vile vile mtu ambaye anashiriki uraibu wa ngono ndio anaingia katika kulipwa, analipwa, kwa hivyo anafaidika na jambo fulani, lakini si kwamba akiwa kuna mtu hana wakati mtu hana hela ya kumlipa hawezi kushiriki ngono na yeye, kwa sababu ni kujaribu kutimiza kile kiu chake. Aha.
Very interesting kwamba hata bure, nasema hata bure, wewe njoo hata bure, mimi sitaki hata hela. Niliangalia familia ya huyu jamaa wa Equatorial Guinea. Manzi, huyu chali ako na wife mrembo. The woman is beautiful.
Hiyo sio sababu, manake ni tatizo.
Kai.
Ni tatizo la afya ya akili. Na hivyo ndivyo nataka leo watu waweze kuelewa ya kwamba ni tatizo la afya ya akili.
Haoni mwanamke kwa nyumba?
Uraibu wa ngono ni tatizo na limeshika watu wengi. Maana tuko na mtandao wazi leo na watoto wadogo na wanaume na wazee wote na wanawake, watu wazima wanaweza kuingia kwenye mtandao na kuweza kutazama filamu za ngono. Na utapata kwamba nilikuwa naangalia ile statistic ya kuonesha nchi gani iliyo na video za ngono kwa kiwango kikubwa, Marekani.
Tazama zile video. America.
Huko kwa Trump.
Lakini Trump ameingia.
Yaani wale wanatazama sana.
Oh my God. In Africa, uliangalia Africa?
Lakini niliangalia Afrika tuko ni kidogo.
Oh, Kenya.
Unaona? Afrika bado tuko kidogo sana.
Ah.
Inafuatiliwa na Ulaya, alafu na Asia, kwa sababu nafikiri ya ile tunaita mtandao wazi na jinsi internet inavyofanya kazi.
Aha. Aha.
Afrika utapata kuna sehemu zingine ambazo bado saa hizi ndio inaanza kuingia, na shida hii ukipata saa wengine Bureau of Statistics ikitoa hesabu utapata kwamba hata saa hizi Kenya ama Nairobi utapata kwamba watu wengi sana wametegwa katika hiyo.
Tutashangaa.
Sasa inaanza vile polepole, alafu unataka kuexperiment kwa sababu ukiwa unaingia katika filamu ya ngono unaangalia, utapata kwamba pengine kama we ni mwanamume utakutana na mwanamke fulani pale ambaye ana umbo fulani, alafu sasa utataka kumtafuta mwanamke wa umbo kama hilo ili kutimiza ile mental addiction yako.
Yeah. Yeah. Yes. Yes. Wow. Yeah.
Unaona, kwa sababu fantasy, umepata fantasy fulani. Sasa unatafuta mwanamke wa umbo kama hilo ambao umemuona ili utimize ile fantasy yako.
Hata wale wanaume ambao huwa nasikia wakishiriki
Vile naye mwanamke anaangalia pale, anaona mwanamume wa aina fulani anafanya lile tendo na mwanamke fulani, alafu sasa anatafuta mwanamume kama yule.
anataka huyo sasa.
Anapotoka hapa nje akitembea, alafu amuone mwanamume ambaye amefanana na yule, ile fantasy yake stimulation inakuja, anakumbushwa.
Yeah. Yeah.
Sasa anataka kujipeana kwa mwanamume kama huyo, amshike kama vile alivyoona mshiko kule.
Ah, jamani.
Unaona?
Yeah.
Sasa filamu za ngono zinaathiri afya ya akili kwa kiwango kikubwa sana.
Aha.
Unaona?
Wacha tumsikize Dan Mogera atupatie aina za watu ambao wako na ule uraibu. And of course it's a mental health disorder, msikilizaji. Alafu ni kufungulia laini za simu vane if you want to ask, kama unataka kuuliza swali lolote kwenye 0719012700. Over to you, Dan Mogera.
Asante sana Anna. Katika utafiti wangu nikapata mwanasaikolojia mmoja ambaye ameandika juu ya aina sita ya sex addicts, ya watu ambao wako na uraibu wa ngono, na mmoja akasema ni hao wanaitwa biological sex addicts.
Biological.
Biological sex addicts Anna, utapata kwamba huyu mtu anaingia katika uraibu wa kupiga punyeto, masturbation sana, na kutazama video za pornography.
Yeah. Video na picha.
Sasa anafikia kiwango uhusiano wake, anaweza kuwa yuko na mpenzi, uhusiano wake na mpenzi wake haukui wa kawaida mpaka acreate ile fantasy, awe anaangalia kwa akili yake, anaweza kuwa analala na wewe lakini yuko na image ya mtu mwingine katika akili yake, kwa sababu amefika mahali ambapo ameshikwa, aoni utamu wa mapenzi tu wa kawaida na mpenzi wake mpaka ajistimulate kwa kutazama either pornography ama atende tendo la masturbation akiwa anatafakari mtu mwingine.
Yeah. Ah. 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 Aha. Wow. Mtu mwingine. Wow. Okay.
Sasa ni shida biological sex addicts.
Biological, that is biological. Yeah.
Alafu kuna wengine ambao tunaita psychological sex addicts.
Psychological, yeah.
Sasa utapata kwamba utafiti unaonyesha kwamba huyu psychological sex addict ni kwamba mara nyingi iwa alipitia unyanyasaji fulani akiwa mtoto, ama unapata ya kwamba pengine amehisi kukataliwa ama kutengwa.
Akiwa mtoto. Rejection.
Ehe.
Aha.
Sasa watu pengine anaweza kuwa amehisi kutengwa toka akiwa mdogo.
Na anatengwa na nani? Watu wa the
Sasa ile inakuwa kama thrill ya acceptance, inajaribu kuziba hali fulani ambayo ameexperience ama amepitia katika maisha yake. Kwa hivyo anatafuta uraibu wa ngono unakuwa njia ya acceptance.
Anafeel kwamba nakubalika upande mwingine.
Inaanza kama tabia.
Yeah.
So akiona kama ni msichana, sijui kama ushawahi jiuliza, na mimi nimejiuliza hilo swala, na hata wale ambao wako katika uraibu wa ngono ambao nimewasaidia, hiyo anauliza, maana wameenda, nauliza kwa nini utapata wale watu ambao wanaingia katika uraibu wa ngono, hata dada zetu ambao wameingia katika swala zima la kujiuza, pengine kufanya biashara ya ngono kule nje, unapata kwamba si wanawake hivi hivi, ni wasichana sengine warembo sana, mpaka unajiuliza kwa nini msichana mrembo hivi, ama mwanamume ambaye mtanashati kabisa ndio unamwona amejiingiza katika shida kama hii.
Yeah. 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 Aha. They are beautiful. Amekosa nini huyu? Atafute kazi. Mtanashati. Yes.
Kwa sababu gani? Utapata kwamba kwa sababu ya ile hali yake alionayo, pengine aliweza kunyanyaswa akiwa mtoto. Sasa akafikia kiwango ya kwamba anaona yeye si mtu wa maana ama mtu wa sawa, ama kama angekuwa mtu wa sawa, kwa nini alinyanyaswa?
Yeah. Anatafuta kukubalika sasa.
Sasa anatafuta kukubalika, na ngono inakuwa sehemu moja ya kutafuta kukubalika.
Yeah. Wow.
Kila anapolala, na saa ingine hawajui, unaona, kila anapolala na mwanamume ama mwanamke anahisi amekubalika.
Anamwambia wow.
Ehe.
Akimpigia simu ana feel amekubalika kweli.
Ehe. Ya, anahisi kukubalika.
That is psychological.
Sasa hiyo ni psychological sex addict.
Yeah.
Na kuna nyingine ile inaitwa spiritual sex addict.
Spiritual.
Sasa hawa watu ambao wako na uraibu huu ambao ni wa kiroho, utapata kwamba hawa watu wanatafuta mshikamano wa kiroho katika sehemu mbaya mbaya.
Aha.
Unaona?
Amefungua portals.
Sasa kuna pengo pale katika roho yake. Sasa katika moyo wake, kule spiritual void. Unajua tunasema kila mwanadamu ni roho. Yuko na roho, maanake tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa unapokosa mshikamano na Mungu mwenyewe, Mungu wa kweli, unajipata kwamba lile pengo, ile void saa zingine inakufanya wewe unaanza kutafuta ile spiritual relevance kwa njia yoyote ile.
Yes. Yeah.
Na mojawapo inakuwa ni kujaribu kutafuta hiyo spiritual relevance kupitia swala zima la ngono.
Aha.
Inaanza kama tabia ya kujaribu. Unaona kuna watu ambao wanashiriki ngono katika hali ya mysterious way, yani si hivi hivi tu ngono, yani ana approach swala zima la ngono kama ibada.
Aha. Sijakutana na hao Dan. Oh. Kama ibada. Ibada.
Kabisa. Na unajua, ngoja nikwambie kitu.
They don't come direct, eh? Yeah.
Uraibu wa ngono it's a form. Ukiangalia sasa, tukija sasa katika swala zima, wacha sasa kwa kisaikolojia, tukija katika swala zima la kuangalia uraibu huu katika njia ya pengine dini, uraibu wa ngono ni kama ibada ya sanamu.
Ni ibada. It's like a form of worship.
It's a form of worship.
It's a form of worship.
Unaona?
Yes.
Kwa sababu imekuteka.
Yeah.
Na sio uraibu wa ngono pia, uraibu wowote ule. Kwa sababu umekuteka mpaka wewe hauko sawa, mpaka ufanye hicho kitu.
Because you're submitting to something higher than you.
Sasa kabisa.
Yes.
Unaona?
Yeah.
Sasa inakuteka. Sasa hii spiritual, unapata ile vacuum ambayo iko ndani yako, unaweza kuitimiza tu lile pengo, lile shimo unalitimiza tu unapojipata kwamba umeingia katika ngono.
Yeah.
Yaani ngono inakupeleka mahali ambapo unajihisi umepelekwa juu sana.
Wow.
Hisia zako zimechipuka, unajihisi ya kwamba sasa uko sawa.
Hata unapata mabawa, you're getting wings, you want to fly.
Unaona?
Yes.
Sasa mtu anapoingia katika swala zima la ngono, si kwamba tu anatenda tendo la ngono, yani anabadilika, anakuwa mtu mwingine tofauti kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kabisa.
Aha. That is spiritual. Number 4 done.
Ile ya nne tunaita trauma based.
Yeah.
Unaona? Trauma based sex addict, utapata kwamba huyu ni mtu ambaye kama mtoto Ama akiwa barobaro pale alipitia trauma ya aina fulani. Na sasa hii trauma inakuwa imejirudia. Sasa inaanza kujirudia katika tabia zake. Na kwa sababu hiyo anajipata ya kwamba ni mrahisi sana.
They are easy. Unampigia simu tupatane leo saa 7 ashatokea.
Kuingia katika swala zima la ngono. Sasa trauma based utapata kwamba ndio watu pia ambao inalingana kidogo na ile ya psychological. Ni watu ambao wamenyanyaswa ama alipitia trauma fulani. Kwa hivyo anaogopa kuwa peke yake. Ama utapata kwamba anaogopa ya kwamba asipokubali kufanya hivyo atawachwa.
Atawachwa.
Unaona?
Yeah.
Sasa anajiingiza katika kila anapoingia katika uhusiano na mtu wa jinsia tofauti, anakuwa very insecure kwa sababu ya ile trauma ambayo inamsukumiza.
Utapata hawa ni watu ambao Dan sijui
Na hata wakiingia paka katika ndoa, unapata kwamba mtu ambaye anapigana na trauma, unapata kwamba hiyo hajatulia. Ana wasiwasi mwingi kila mara.
Hawa ni wale watu ambao Dan, ukiachana na mpenzi wako leo ni siku ya Jumatano, kesho ushapata mpenzi mwingine, hata hautulii.
Hatulii. Alikuwa nasoma article fulani juu ya watu ambao wamefiliwa, ambao wanaenda through loss and grief. Na huu mwanamke alijaribu kutafuta utulivu katika uombolezaji wake kwa kulala na wanaume wengi sana, kwa amefiliwa na mume wake. Unaona? Akawa anajaribu kulala na wanaume wengi sana ili kudeal na hiyo. Katika article manake ndo ameandika, anasema anahisi ilimsaidia kwa kiwango fulani bila kuwa na attachment yoyote, analala tu na wanaume, anakutana na mwanamume, anakuja anamleta nyumbani, wanalala naye, inaishia hapo.
And she's mourning.
Ehe.
Alright, Dan, naona kuna watu ambao wanakiriza simu hapa, sijui tunaweza kuchukua kama simu mbili and then imeanza kupata some DM messages hapa. Hata kuna watu naambia waku DM wewe straight kwenye page yako ya Facebook Dan Mugera. Wacha nisome tu SMS moja. Kuna kijana na sitamtaja jina, anasema niko na umri wa miaka 21, but Ann, kuna vile nimechipuka, ameshiriki tu ngono na wanawake 28.
Ndio nakwambia hii ni shida.
And he's 21. He's 21, eh? And most of them ni wanawake wazee hata kuniliko. Anjogu, sitakudanganya, kile ambacho mnazungumzia mimi niko hivyo, mimi ni addict kabisa. Kwa mfano kama leo ananiambia kama leo nimeshiriki mapenzi na msichana na pia kesho na feel nifanye hivyo tena, na pia nafanya ile kujichua, ku masturbate sana sana. Aniuliza Anjogu guy, nitafanya nini? Anaumia ukijana.
Ndio nimekwambia ya kwamba hiwa hawafurahii. Watu hufikiria ya kwamba mtu akiwa na hali kama hii ni bepari fulani, beberu anayeheshimika mtaani. Hapana, hawa watu hujihisi kuna kitu kimekoseka.
They are struggling.
Sasa kijana huyu anahitaji usaidizi, sijui kama yuko Nairobi ama yuko wapi, lakini ningependa kumsaidia.
Akutumia DM, eh?
Ningependa kumsaidia manake hii itamwathiri kwa kiwango kikubwa.
Asante.
Inafika mahali mtu hawezi tulia hata akafanya kazi, hana malengo maishani. Unaona?
You are useless.
Huna malengo maishani. Maanake lengo lako wewe ni jinsi gani utapata tu mwanamke mwingine ama mwanamume mwingine wa kulala naye.
Ni kweli.
Kila ukitembea unaangalia tu ni mvuto tu wa hii hali. Sasa inakuwa ni ngome imekushikililia wewe. Na wewe uko chini yake.
All right. Hello. Good morning.
Good morning.
Yes, changamka vipi kakangu, waitwa nani, uko wapi?
Aha, naitwa Lucas, niko Eastlando.
Uko na swali Lucas?
Yeah.
Sema dadi.
Aha, hii swali ya masturbation na wasichana. Manze, hiyo kitu ni ukweli. Like kama mimi nafanya kazi ya kuuza nguo za wanawake, lakini anytime tu like akijaribu nasikia natamani. Yeah, juu pia mimi nimeshiriki ngono na wanawake wengi sana.
Una miaka mingapi Lucas dadi?
Aha, miaka 20, naelekea 21 hii mwezi.
Na wale wanawake ambao umeshiriki nao mapenzi ni kama wangapi hivi?
Aha, karibu 15.
Na customer akija kujaribu nguo una feel kwamba mwili wako unasisimka?
Nikiangalia hivi akijaribu nguo ni nijipindue na hisi hivi hivi.
Sasa swali lako Lucas kwa Dan Mugera?
Aha, ningependa usaidizi like nifanye nini?
Dan, si uko Nairobi dadi?
Na niko Nairobi.
Dan, unaweza kuwapatia appointment kwa njia gani? Huyu anaweza kukuona hapa Nairobi.
Kwa sababu tulisema kwamba
Shikilia laini Lucas, shikilia laini eh? Yeah.
watu waende katika mtandao wangu wa Facebook waniandikie ujumbe pale, lakini pia nahisi hautakuwa na ile inaitwa confidentiality. Kitu tunaweza fanya kama namba za hawa ambao wanakaa wako serious, kwa sababu sitaki kupeana tu namba yangu kwenye hapa kwenye hewa.
Kwenye hewani ya wengine tu ni mchezo yeah.
Unapata kwamba watu wengine ni mchezo tu. Yeye anaweza kupiga simu baadaye, pengine Radio Maisha, na akapatiwa namba yangu ili aweze kunitafuta, kuwe na ile confidentiality.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Manake katika mtandao wa jamii unajua saa zingine hata mtu anaweza kuhack akaenda katika messages zako na akaona ujumbe wa watu.
Yeah.
Sasa bado hakuna ile, lakini sasa akinifikia katika WhatsApp, akipata namba yangu na nifikie WhatsApp, tunaweza kupanga jinsi gani anaweza kusaidika.
Yeah. Yeah.
Maanake ni ugonjwa.
Sawa. Sawa kweli Dan.
Ni ugonjwa. Inaanza kama tabia.
Yeah.
Sasa lazima kuna urekebisho wa tabia, lakini lazima tuende katika itikadi. Kuna msukumo unaokusababisha wewe kuweza kufanya hivyo.
Aha. Aha. Mhm.
Alafu tunaita ile beliefs, alafu unakwenda kwa consequences of beliefs. Hizi consequences zimekufanya wewe kufikia wapi?
Mhm.
Uendelei, unahisi kunahukumika, unahisi aibu, unahisi hauko mwanadamu wa kawaida.
Mm. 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 Mm.
Alafu jinsi gani wewe unaweza kuanza kupigana na hizi itikadi katika akili yako?
Yeah. Yeah.
Maana mpaka uzibadilishe kwanza katika akili yako, alafu utengeneze filosofia mpya ya kuishi, ya kwamba naweza kuangalia mwanamke, yeah, naweza kuangalia mwanamke na nikaona anapendeza, lakini hata nikihisi ikaishia pale, nisitake kuendelea zaidi hapo.
Filosofia mpya ya kuishi. That is very heavy. Yeah. Nisihisi chochote. Yeah.
Na hii inakuja kwa sababu unatengeneza malengo maishani, malengo yako yanakuwa makubwa kuliko malengo hayo ya kutafuta mwanamke.
Mm. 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 It is true.
It's a process, a psychological process that you have to be taken through.
Yeah. We're gonna talk about that, Dan. Nataka ushikilie that line of thought, eh? Kwamba hiyo process tuizungumzie next week. How do you conquer all this? Eh? I think it's quite heavy.
Inaitwa rational emotive behavior therapy.
Beautiful. We talk about that next week, Dan. Asante. So Lucas, fanya hivi, ingia kwenye DM yangu, get into my DM, pata namba ya Dan. If you're very serious, unataka kusaidiwa, he's a very busy man, eh? Mpigie simu, book appointment, alafu muongee. Wacha tuende kwa huyu mwingine Dan. Actually naona time yetu ndio hiyo. Radio Maisha, good morning. Hello.
Hello, ndugu.
Yes, vipi? Wewe simama mahali hakuna kelele alafu uliza swali lako Dadi Bushman.
Hello?
Zima redio tafadhali. Radio Maisha, good morning. Hello Bet.
Good morning, Ann Jozu.
Morning, vipi?
Yes, mi naitwa Mr. Best Eleb.
Mhm.
Niko na swali, Ann.
Yes.
Nakumbuka wakati ambaye nilikuwa kijana,
Mhm.
kuna msichana ambaye tulikuwa tunashiriki ngono
Mm.
siku hiyo, lakini hii shida Ann, wakati huyu msichana alikuwa anatoka nje, yani maybe haja ndogo,
Mm.
ile sperms ile ambaye tulikuwa tumeshiriki na yeye
Mm.
inatoka. Hii shida ilikuwa nini? Mpaka ikabidi tu niwache, kwa sababu niliona ni kama ako na shida, yeye ako na shida.
Mm. Ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Karibu saa hii niko na 28 30 hivi, lakini siku hizo nilikuwa na 18, 19.
So 18 years. Na msichana alikuwa na umri wa miaka mingapi?
18, 19.
Na msichana
Ilikuwa 17.
17 years. I think hayo ni si matatizo ya kiafya, Mugera.
Yes.
This is medical.
Ni matatizo ya kiafya na unajua pia hayalingani sana na tatizo tunaloliongea leo.
Yeah. Ni ukweli.
Tunaongea juu ya uraibu wa ngono, hatuongei juu ya wewe ulishiriki ngono mara moja na mtu mmoja.
Yeah. Yeah.
Tunaongea juu ya watu wanafika kiwango ambacho hawezi kuishi maisha kawaida.
Mm. Wako addicted. Yeah.
Hii ni mambo serious, yeye anatakana ajue bwana Beti.
Mm. Mm. Mm.
Unaona ya kwamba mtu hawezi kuishi maisha yake kawaida mpaka ashiriki ngono, maanake kuna msukumo wa kujipata katika ile hali.
Yeah. Mm. Ni ukweli. Dan Mogera, just sijui nichukue next one, yani maswali tu. Next week you're coming back, Mungu akijalia. Radio Maisha, good morning. Hello. Hello, George. Hello, good morning.
Good morning, Salimia Mugela.
Amesalimika, weka simu vizuri baba tafadhali.
Nasema hivi,
Yes.
mimi ni mlemavu.
Unamsikia vizuri?
Hatumsikii, tafadhali, hatukusikii vizuri. Radio Maisha, good morning. Hello.
Good morning to you, Ham. How are you?
I'm fantastic. How are you today?
I'm so much fine. I'm one of those victims na ambayo wameaffectiwa na hiyo jambo. Na I've been masturbating since class 8 to now, imagine.
Kutoka darasa la 8.
Mpaka sasa hivi nimeacha familia yangu jamani, mpaka namuuliza mke wangu, hivi hauna nini? Niulize kitu ambacho hauna ndo nikupatie, ila mambo ya mapenzi sijihisi tena jamani.
Una miaka mingapi, daddy?
To now I'm 24 and I'm working.
Alright, amekatika lakini anasema kwamba alianza hii tabia ya uraibu akiwa darasa la 8, amepata familia mpaka amemwacha mkewe because of the habit done.
Ya, anahitaji usaidizi. Anahitaji usaidizi. Kama nilivyokuambia Ann, hili ni tatizo kubwa. Na nashukuru ya kwamba wanaume ambao hiwa si wakakamavu kujaribu kutafuta usaidizi ndio wanaopiga simu. Hii haimaanishi kwamba kuna wanawake ambao wako na shida ya uraibu wa ngono.
Ni ukweli.
Tu Kama vile ulivyoona yule bwana vile alivyoengonga.
Wako, yeah.
Amegonga tu wengi.
Nani?
Sasa
Nani wengi? Nani warembo?
Lakini unapata kwamba wanawake saa zingine wanakuwa wasiri sana.
Hatuzungumzi, we don't talk about these things.
Katika hili jambo, haswa jambo la ngono, wanaweza kuongea wao wenyewe kwa wenyewe, lakini kujitokeza kutafuta usaidizi si rahisi. Sasa lazima pia na sisi tuwatie motisha kwamba wanaweza kutafuta usaidizi. Maanake wako wengi tu, wako kule nje, wengine wameolewa, lakini wako katika hii shida. Wanaweza kusingizia, oh, sitoshelezi, lakini mtu mwenye uraibu wa ngono, Ann, hata ukamfanyia nini, hatosheki.
Hatosheki. Hatosheki.
Hatosheki. Hata ukampeleka staili ngapi, hatosheki.
Wacha tusiende huko, Dan Mogera.
Ugonjwa, ni ugonjwa.
It's a disease, it's a disorder.
Yes.
Wow.
Yes. Somebody needs help.
Wacha tufanye hivi, Dan. Umetaja biological, psychological, spiritual and trauma. So when you come back, God willing, wacha tuendelee na hizo aina zingine mbili. Then hiyo process Tutafafanua.
Tutafafanua. Jinsi gani ukiwa uko katika shida hii ama wewe ni wa aina hii, unaweza kusaidika vipi?
Aha. Thank you so much for that, for your time, Dan Mogera. Of course, wale ambao wanahitaji namba na uchat naye Dan, unataka serious appointment, eh? Mambo ya kuleta mchezo ndani ya kazi hiyo hapana, and that is why upeani namba yako hewani.
Kabisa.
So kama uko serious nitishe namba kwenye DM, alafu tuone vile ambavyo utaweza kusaidika. Dan, tuko mbele pamoja. Thank you.
Asante.
All right.